VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana VibrationTV na ripota wako wa Entertainment Blue Boy, na leo kuna exclusive interview. Niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida, ni moja kati ya mtu ambaye anasababisha mziki wetu unaenda viral. Ni moja kati ya producer ambaye anafanya mziki mzuri sana, anaitwa Pyuri Touch, na leo ndio kuishi naye kwenye screen zetu aweze kutuambia yale mawili matatu ambayo ako nayo kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Pia nikukumbushe tu kama unatufuatilia before mpaka sasa hivi, basi utakuwa uliweza kukutana na zile skendo za Keyvin Hery pamoja na Stasha Og. Keyvin Hery aliweza kusema kuwa uchoyo yake Stasha ameweza kuhusika pakubwa kwenye verse ya pili, lakini Stasha naye akaweza kusema kwamba amjui Keyvin Hery. Sasa niko na mwenyewe ambaye muziki aweze kutuambia, je, zile skendo zina ukweli ama kuna mmoja aliweza kupindisha? Behind camera niko na director Say, mimi ni Blue Boy na hapa ni VibrationTV. Kaka vipi?
Safi.
Kama nakuona umewaka, mpishi wa muziki.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Tunasema muziki unaanzia kwenu.
Ndio, ndio.
Hii ndio mnatupikia muziki mpaka unakuja kutufikia huku viral, tayari muziki umetimia.
Ndio, ndio.
Ya, labda nisiwe mwongeaji sana, niende kwenye mada husika zaidi. Ya hapo nyuma nyuma kuna baadhi ya skendo ziliweza kutamba sana mtaani. Keyvin Hery aliweza kusema kuwa uchoyo yake Stasha aliweza kuhusika pakubwa. Pia Stasha Og akasema kuwa amjui Keyvin Hery. Na tulivyosikia habari ni kwamba wewe ndio ulipika ule mziki. Sasa nataka utuambie, je, kuna mmoja akapindisha pindisha hapo ama wote walivyoongea hapo kwenye ukweli?
Ndio, interview zile za kwenu ambazo mmeziposti zile za Stasha na Keyvin Hery nilizifuatilia YouTube, alafu nimekuja kugundua Keyvin Hery sawa amekosea sana, maana ukija kuangalia mtu unapoenda studio au ukatoa idea ya mtu inatakiwa ajitapeje kwenye nyimbo ya mtu sawa, alafu ukaja ukatoa hiyo nani hiyo idea yako, isije kamaanisha kuwa wewe ndio umeandika hiyo verse yote au wewe ndio umeandika hiyo nyimbo yote. Kwa pale amekosea Keyvin Hery. Ndio.
Kwa upande wa Stasha kusema kwamba amjui,
Yawezekana, sijui. Yawezekana labda wajuani. Maana nilivyokuja kugundua siku ile inaonekana kuwa wajuani kweli. Ndio.
lakini Keyvin Hery anadai kwamba anasema siku ile ambayo kahusika pakubwa kwenye uchoyo na ndio siku ya kwanza waliweza kubadilishana namba, na siku hiyo akawa na mazoea kuongea nini na nini vitu kama na hivyo. Je, wewe kwako uliweza kuona siku hiyo alianza ile mazoea na mambo kama na hayo?
Siku ile mimi sikuwaona kweli, ndio. Ya, ila sijui kama wanajuana, ila sijui. Ndio.
Hapo nikianukuu maneno yako umesema kwamba mtu ukienda studio ukimsaidia mtu alafu baadaye ndio unajitapa itakuwa sio vizuri. Sasa unataka kutumaanishia kwamba Keyvin Hery alimsaidia kweli alafu akaenda anajitapa ama?
Keyvin Hery, maana mtu ukienda studio sawa, kama kwa mfano wewe ndio msanii umeenda kuimba studio, kama kuna watu wamekuja kuomba ratiba studio kama karibia watu 10, kila mtu ana idea yake. Kwa hiyo unaweza ukatoa idea ya ilitakiwa aka kitu ilitakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo kutoa ile idea sio kwamba eti wewe ndio uliandika ile track. Maana ukija kuangalia amekosea yule Keyvin Hery. Ukija kuangalia ni kweli anaweza akakuwa alichangia ila sio kivile. Yeah, ndio kama hivyo.
Lakini alichangia.
Ndio inawezekana itakuwa alichangia, itakuwa alichangia.
Inawezekana na wewe ndio umepika mziki.
Itakuwa alichangia kweli, sijakosea. Maana hata na wewe ukienda studio, chochote unaweza kuwa ambacho unaweza ukakitoa pale studio. Sawa? Ni mojawapo wa mchango. Maana unaweza kukutana karibia hata watu 10, kwa hiyo unaweza ukatoa cha kwako na ule naye akatoa cha kwake. Kwa hiyo unaweza kusema alichangia tu kivile. Ndio.
Unaweza ukasema tu alichangia.
Yeah.
Lakini kwako peke yako kabisa kutoka moyoni ulivyoona alichangia kweli ama ni skendo tu?
Alichangia. Alichangia maana alikuwepo studio, alichangia. Alichangia ila sio pakubwa kivile, maana nilikuja kuangalia yeye ameimba karibia verse nzima. Afu kija kuangalia aliyemsaidia Stasha ni Dikirili. Afu kija kuangalia yeye na ni Keyvin Hery anasema kwamba yeye ndo alimsaidia Stasha kile kipande cha verse ya pili. Afu kija kuangalia sio kweli, sio yeye ndo aliyemsaidia ile verse ya pili, no. Yeah.
Alitoa idea tu.
Hata hiyo idea ya hata hiyo idea hakutoa idea chochote kile, maana alikuta idea yenyewe tumeshakuwa nayo pale. Kwa ndio ili nikwambia unaweza ukachangia kitu kama kwa mfano ukasema eti hiyo jina litakiwa ufanye hivi tu basi. Sasa akaja akajitapa kwenye ma interview eti ndio ameandika au hivi na hivi, no, yeah.
Lakini pia hapo hapo ile ngoma tukiangalia ina jingo ya To Say What's Up, na huko mtaani inatamba inasemekana kwamba wewe ndio umepika ule mziki, ndio nikimaanisha kumix, kurekodi, lakini huko mtaani watu, kuna baadhi ya watu ambao wanajua kwamba ni To Say What's Up. Hivi ni kipi ambacho kinahusika hapa katikati? Wewe unakuwa unafanya kazi alafu To Say What's Up anakuwa anaweka jingo yake.
Ya kwenye kampuni ya Tuse WhatsApp, yani hata kiajiri mfanyakazi leo au producer yote akienda fanya kazi pale kwake siku ya leo, yani haruhusiwi kuweka jingo yote ile. Ndio.
Na mshawahi kuuliza ni kwa nini?
Kwa sababu yeye kwa jinsi nilivyotazama mimi inaonyesha hataki watu wawe na compare kazi za maproducer, eti huyu producer no producer, hataki hicho kwa mimi, ila sijui kwa yeye. Ya, kwa mtazamo wangu mimi nahisi hivyo. Ndio.
Na hii kwako ikikufikia kwamba wewe unapika mziki mzuri alafu anaweka jingo yake, sifa zote zinaenda kwake. Wewe kwanza ikikufikia hii kwako unajisikiaje?
Najisikia kawaida maana mimi pale nafuata hela, yani nafanya kazi ili nipate hela. Ya, kwa vya majina vya kutrend huko ni vya kwake, ila mimi pale naenda nipate hela tu basi. Kwa nahisi kawaida tu, kawaida sana ndio.
Lakini kutoka kawaida hiyo, kutoka moyoni kabisa.
Ndio.
Yaani ufanye kitu wewe alafu mwingine apate sifa, unachukulia shega.
Yeah.
Bro.
Ndio kawaida sana maana mimi pale natafuta hela. Yeah. Kwa nikija kuangalia afu mimi sitaki watu wawe na compare kama ninavyofikiri na yeye alivyofikiri, sawa? Maana yeye atakagi producer yote afike pale afanye kazi, hata kama utarekodi, hata kama utamix wewe, usitie jingo. Yaani maana hataki ile watu wawe na compare hivi na hivi. Yaani hata kama nimerekodi mimi natia jingo yake Tuse WhatsApp. Ndio.
Lakini ngoma ya Uchoyo umepika mwenyewe yote.
Hapana. Ngoma ya Stasha Tuse amepiga beat. Tuse amepiga beat nikarekodi mimi, tena Tuse huyo huyo akamix ile ngoma. Kwa mimi nimetumika kwa kurekodi tu basi. Ndio.
Ni hiyo kazi moja ama kazi zingine waga ukirekodi wewe unafanya kila kitu wewe mwenyewe?
Kazi ni nyingi ambazo waga na rekodi, ila mara nyingi waga na rekodi sana kivile, ila kumixi mara moja mara moja, kupiga beat mara moja mara moja. Yeah.
Na hiyo mara moja inakuwa inatokana na nini hasa?
Yeah, sasa hapo na mimi sijui, maana waga napata kazi nyingi za kurekodi kuliko za kupiga beat na kumix. Yeah.
Sasa hizo kazi waga unazipata nyingi za kurekodi na kuliko za kumix. Sasa mwenyewe ndio waga anakupangia ratiba kwamba wewe utakuwa na rekodi rekodi ama peke yako ndio waga unajiamulia mimi nitakuwa na rekodi rekodi tu.
Hamna, yani maana ukija kuangalia pale kwa Tuse kila siku waga wasanii waga wanaingiza nyimbo. Kwa navyofika pale asubuhi lazima ni rekodi nyimbo. Yeah, ila kumix sasa inategemeana au kupiga beat inategemeana. Yeah, inategemeana. Anaweza kanipatia nikamix au nisimix akamix yeye. Ndio.
Hivi kwa wiki, kwa mtazamo wako, waga una mix ngoma kama ngapi?
Kwa wiki. Sijawahi kukaa chini afu nikafikiria. Yeah, nikaanza chunguza siku ya kwanza nimemix ngoma, waga nafika tu nikibatika siku hiyo nikamix basi. Sitokaa tena naanza kumbuka siku ile ni mix siku fulani yani. Yeah.
Lakini kuna maneno yako kunakuwa kubahatika sana. Yaani inaonyesha kama yani ni kitu ambacho hujapangiwa kukifanya, lakini unakuwa kama unabahatika kukifanya.
Yeah, inawezekana maana ukija kuangalia nafanya kazi kwa mtu ambaye naye kazi yake anaifahamu. Kwa Tusei kurekodi anajua, kupiga beat anajua, kumix anajua. Kwa ila uwaga ananiachia sana fursa za kurekodi maana mimi ni kama mfanyakazi pale, anaponiona mimi, yeye hawezi akaingia mzigoni akaanza rekodi na anaona kuna mfanyakazi ameingia. Kwa unakuta mimi ndo narekodi. Ila kumix inakuwa ni mara moja sana na kupiga beat mara moja sana. Yeah, sio kivile sana. Maana yeye si naye anajua hiyo kazi. Yeah.
Mara nyingi wewe ukiwa una, kwa mfano msanii akikufuata pale akikwambia kuwa mimi nataka unifanyie kazi yangu yote, alafu tu say WhatsApp anakuja kukwambia kwamba wewe rekodi tu alafu mimi nitakuja kumix. Hii kwanza inakuwa inakuingiaje?
Hakujawahi kutokea msanii anakuja anasema eti nataka nifanye kazi na mtu fulani. Waga wanakuja tu nakuja kufanya kazi. Yeah, anakuja kufanya kazi, anaandikiwa ratiba kama ni wiki ijayo, kama ni wiki hii unapangiwa siku. Producer atakayemkuta pale ndio atakayemfanyia kazi. Yeah, akinikuta mimi kama siku hiyo Tusei hayupo, nafanya kila kitu mimi. Ila akiwepo lazima Tusei atataka apige biti, mimi na rekodi tu.
Vibration TV, burudani masikioni pako.